Leo hiki kikao kinashirikisha waganga wakuu wa halmashauri pamoja na waratibu wa mpango wa chanjo, lakini vile vile waganga wakuu wa mikoa ambao nao wapo hapa kwa ajili ya kushirikishana hasasa mambo mawili. Swala la kwanza ni swala la kuongeza kasi ya kuhamasisha wananchi kuchanja. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tuko kwenye hili zoezi na juzi hapa tumezindua mpango wa pili wa kuhamasisha wananchi kuchanja ambao tunaita mpango harakishi na jamii shirikishi wa pili wa kuhamasisha wananchi kuchanja dhidi ya uviko 19. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea na hawa waganga wakuu wa halmashauri kwa sababu wao ndio key players katika serikali zetu za mitaa, wako karibu kabisa na wananchi. Kwa hiyo tumewaomba hapa wakasimamie vizuri swala la wananchi kuhamasishwa kuchanja, kuwapa elimu ili basi wananchi wafanye maamuzi sahihi ya kwenda kupata chanjo ambayo itaweza kuwalinda dhidi ya ugonjwa wa uviko 19. Na hili kwenye hii phase 2 ya huu mpango tunaenda kwenye jamii, kwa maana ya kwamba tunaenda kushirikisha wanajamii wenyewe katika kuhamasishana. Sio kwamba lazima maelezo yatoke huku juu, ni kwamba wenyewe wana vijiji, wana mtaa wahamasishane kwenda kuchanja kwa kupitia vikundi vyao vilivyoko kule chini. Lakini elimu, sisi kama watumishi wa sekta ya afya tutaendelea kuwa empower hawa wawezeshaji. Anaweza akawa mcheza ngoma, anaweza akawa mwimbaji, anaweza akawa machinga, akatumiwa akapewa elimu kwenda kuelimisha wenzake waende kwenda kuchanja. Lengo letu hapa sasa hivi katika mpango wa pili tunataka tufike target ya kuchanja wananchi kati ya 80,000 hadi 100,000 kwa siku. Hilo ndo lengo letu kubwa. Kwa hiyo hawa waganga wakuu wa halmashauri kwa sababu wako karibu na wananchi, ndio tumeona leo hapa tupeane miongozo, tupeane maelekezo ya kwenda kuhakikisha hilo linatimizwa. Lakini swala la pili ambalo tumekubaliana hapa ni tumeazimia kwenda kutekeleza vizuri hizi fedha za IMF. Miradi ambayo inaenda kwenye hizo fedha iende kwenda kusimamiwa vizuri na hizo fedha ziweze kukamilika kwa muda mfupi ambao ni miezi 7 iliyobaki. Tuna miradi ya ujenzi kwa ajili ya ICU, EMD, tuna miradi ya X-ray, tuna miradi ya ambulance, pia tuna miradi mingi ya kujenga nyumba za watumishi kwenye level ya halmashauri. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha pia kwamba hii miongozo ambayo tumeshaitoa sisi kama Wizara ya Afya inaenda kutekelezwa vizuri na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia hawa waganga wakuu wa mikoa pamoja na waratibu. Lakini pia tuna kamati zetu za afya katika level ya halmashauri ziweze kusimamia hizi fedha na hii miradi iweze kukamilika kabla ya mwezi Juni mwaka 2022.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeona pia kulikuwa kuna zoezi la ugawaji wa vyeti pale.
Ndio.
Sijui nini neno lako kwa wale ambao hawajaweza kufikia ile target ambayo kama wizara ilipanga, ili na wao next time waweze kupata hiyo nafasi ya kupewa vyeti.
Ni kweli ukiangalia pale kwanza tumetoa vyeti kwa kila mkoa, kwanza ku appreciate kwa kile ambacho wamekifanya hata kama ni kidogo. Wanatofautiana, mmoja kafanya vizuri zoezi la uchanjaji kwa zile chanjo za Johnson na hizi za Sinopharm, lakini tuna appreciate sisi kama Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais kwamba wamefanya kazi nzuri. Lakini kuna kundi jingine sasa tumelionyesha kwamba limefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi wetu katika level za mikoa na halmashauri kwa kusimamia vizuri zoezi la chanjo, tukamaliza JJ na sasa tuko kwenye Sinopharm. Kwa hiyo waendelee kujitahidi na sisi tuendelee kuwa motivate na kuwawezesha ili wafanye vizuri katika kuongeza vaccination coverage ya uviko 19. Kwa hiyo hizi zawadi zilikuwa ni pongezi na kuwatia moyo, appreciate kazi yao ambayo ni nzuri ya kuendelea kuhamasisha wananchi kwenda kuchanja.